Haleluya.
Hallelujah.
Alikuitia mema wewe, lakini uliweza kukosa kuyafikia
He called you for good things, but you can miss them
kwa kutokuamini kwako na kusita
for your disbelief and hesitation.
kabisa.
Truly.
Si kwamba umeokoka yatakuja tayari.
It doesn't mean you are saved now, they'll come automatically. They were made to go round in the wilderness, a long journey.
Walizungushwa katika jangwa, safari ndefu, na njia fupi iko ya kuingia Kanani,
And there was a shortest way to go to get to Canaan.
wakipitishwa kwa mavumbi.
Taken to dust.
Jangwani ni mavumbi matupu.
In the wilderness, it was so dusty.
Jangwani humo watajenga nyumba saa ngapi?
In the wilderness, what time will you construct a house?
Vumbi likija linawafunika huu,
When the dust comes, it covers them down.
lakini anaangalia tu mwenye atanung'unika pamoja na mavumbi haya yote, atakayenung'unika ni tabu gani hizi?
But God was beholding them. Who will murmur with the dust here? Whoever will murmur and say, which problems are these?
Ni nani?
Who is he?
Hata wamefika katika bahari ya Shamu sasa.
When they go to the Red Sea,
Sasa hakuna njia.
now no way to cross.
Oh Musa, mbona utulete mpaka hapa?
Moses and Moses, why should you bring us to this area?
Angalia maadui wanakuja ndio wao.
Now look at the adversaries are coming here.
Ulitutolea nini Misri?
Why did you take us out of Egypt?
Kwani kulikuwa hakuna makaburi huko ya kuzikwa?
Were there no graves there to be buried?
Haleluya.
Hallelujah.
Musa akawaambia, nyamazeni, mtauona utukufu wa Mungu.
Moses told them, be quiet. You'll see the glory of God.
Nyamazeni, mtauona utukufu wa Mungu.
Be quiet, you'll see the glory of God.
Ah, wachana na maneno yako.
Stop your issues here.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu ndiye huyo tunamwabudu leo.
And that is the God we worship today.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndiye huyo tunamwabudu leo.
That is the God we adore today.
Hata missionary baba yetu na mama yetu wafikie utukufu huu huu huu.
Our founder parents to attain this glory today.
Leo sisi tumeachiwa urithi wa majengo haya yote haya.
Today we've been given the inheritance of all this good.
Ukisikiza historia, walikaa kwa madebe ya samuli chini ya mikwaju.
When you listen to the history, they sat on the tins, under the trees,
Asubuhi wakija ni kuabudu, watu wamefanya haja kubwa hapo.
in the morning coming to worship, people have believed.
Baba missionary azoe.
They found a mother to clean the area.
Wewe wataka leo uokoke uone mema leo leo.
You want to be saved today and see good things today.
Ufanye kazi ya Mungu uone mema leo.
Do the work of God and see good things today.
Kivipi?
How does that happen?
Yeye alisafiri safari ndefu huko.
He traveled a long journey
Kwa uvumilivu wao ndio sisi tumekuwa warithi wa hapa.
through their perseverance. That's why you inheriting these things.
Je, nyumba kama hii tuitupe?
Such a house like this one, should we cast it away today?
Haleluya.
Hallelujah.
Kivipi?
How?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kila mmoja aliahidiwa mema.
That's why everybody was promised good things.
Ukiwa na haraka hutaingia katika hiyo nchi.
If you make haste, you'll never get to that country.
Ukiwa na haraka, ukiwa na haraka, ukiwa na haraka,
If you make haste, if you make haste, if you make haste,
ukiwa na haraka.
if you make haste,
Amen.
amen.
Ujaliwe kumfuata Mungu kwa kupenda,
Be enabled to follow God with love, serving with love.
kutumika kwa kupenda, toa sadaka zako kwa kupenda, watu wacha kwa mkutano kwa kupenda, wafanya kazi yoyote kwa kupenda, watoa zaka yako kwa kupenda, watoa chao kifai mwingine kwa ajili ya kukusanyiko kwa kupenda.
Give your alms with love. You give to the crusade with love here. You do any work with love here. You give your tithe with love. You serve somebody with love.
Haleluya.
Hallelujah.